Wakulima wamesema Alfred Khang'ati yanakaa anaelewa mambo ya ukulima. Wamunyinyi huwa anapanda nini? Kahawa.
Campaigns rally zangu zimekuwa za amani. Leo nimekuwa hapa na watu zaidi ya 1,000 na wote tumemaliza na unaona wameenda kwa amani. Mimi ni mmoja ya wale ambao siamini mambo ya furugu. Saa hii mimi nimekuwa mzee, na pia lazima mkumbuke kwamba wakati ya nusu mkate kwa miezi 14 mimi nilikuwa waziri mdogo mwenye kusimamia mambo ya amani katika Kenya hii. So kama nilikuwa kwa hiyo nafasi na tena mimi niyo mstari ya kuharibu amani, hiyo si heshima mzuri. So kwangu niko sawa, lakini si ati nasema kama mtu atakuja kuleta furugu kwa mikutano zangu tutamwacha tu aende free. Watu wa Kanduyi wameteseka sana kwa mikono, hata si kwa mikono, kwa minyororo, nyororo ya Wamunyinyi. Na mimi naomba watu wa Kanduyi wajitokeze tarehe 9 waje wanipigie kura, ndio kusudi tutoke kwa minyororo ya Wamunyinyi ya miaka 25. Tunataka watu wetu wao wakulima wa miwa wa Nzoia wapumzike. Tunataka watoto wetu wasome. Pesa ya basari, pesa yote ya CDF itumike vile imekusudiwa kutumika, si pesa ya mtu binafsi ambaye anaenda naonga watu. Na kama kweli Wamunyinyi amekuwa anafanyia watu kazi kwa hii miaka 25, kwa nini saa hii anazunguka usiku anaogaonga watu? Mimi sizunguki usiku, kwa maana ile kazi nilifanya inaonekana, inajulikana. Nikiwa hapa naweza kusema Mhaweli iko. Si, hakuna haja ya mimi kwenda kwa mzazi wa Mhaweli usiku kumuomba ati mama nipigie kura. Hakuna haja ya mimi kwenda Sinoko. Hakuna haja ya kwenda Rwanda, kwenda Kibabii, wapi? Kwa maana kila pahali kuna alama yangu, kuna kazi yangu yenye kufaidi watu ambaye nimewafanyia.